Pesa ya mahari unaenda Paris hivyo na kurudi. Niliwaambia oda vitu unavijua, mbona kama mchuzi una chips. You make me umpoko loko, umtitikiti loko.
Watu wanaishi hapa.
Ah, King Kong.
Hey.
Menipeni hiyo sahani jamani, nishaona ninachokitaka hapa.
Tera Luxury.
Huyo, he he he. Aya we yule. Ah. Eh. Alafu kama una jina la mtu Masai na wewe umempenda mtu kiasi hicho.
Nachukua utumbo sijui na nini. Ah, Masai wewe.
Ah, dia mama, okay. Hatumii kile vichochote kama mie tu. Wanasema mke mzuri awe anajua kupika chapati, unajua hiyo?
Kumbe.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kula kubakisha. Mtoto elephant yule. Kuna mtu aliniambia anataka kumuona zebra. Zebra wale pale. Tumetoka kurekodi na kina Kiredio kwenye Sabasaba. Kwa hiyo tukaona badala ya siku nyingi za kwenda mbio, kwa nini tusitoke tukatafuta sehemu ambayo imetulia kimya kabla hatujarudi nyumbani, na sie tuje kuchill na sie watu, au sio?
Yes. Eh. Yes. Kabisa.
Kwa hiyo tumeziona hizi Cterra Luxury Tent ambazo zilikuwepo online na sasa hivi kidogo ndo inaanza kupanda on the peak season, kwa hiyo price zake hazikuwa juu.
You. Eh.
Tukaona huku hakujajaa watu, watu wapo wachache huku na ukutani na watu wengi, kwa sababu ipo katikati ya mbuga ya wanyama ya Saadani National Park, alafu pia mbele kuna bahari, kwa hiyo yani access yake ni nzuri, lakini vile vyumba mule ndani kabla sijawapeleka, kwa sababu breakfast inaisha saa 4.
Saadani. Huko breakfast inaisha saa 4, sasa hivi ni saa 3 kamili.
Sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa ngapi? Saa 3. Kwa hiyo sasa hivi saa 3 kamili. Kwa hiyo kwanza tunaenda kwenye breakfast tukale. Tukishamaliza kula pale breakfast, tunataka tuwapeleke mkakione chumba changu mimi, mpige room tour muone utofauti eh?
Eh, tukupigisheni room tour. Eh. Changu mimi sitaki. Changu mimi sitaki. Wacha angalia cha kwako tu.
Tuone utofauti wa kukaa kwenye yai. Si mnajua mayai kwa kizungu inaitwa hexagon shape. Alafu baadaye baada ya hapo tutakuja kuonana, kwa sababu na hapa pia tunapiga milo hiyo mitatu, breakfast, lunch na dinner, ambazo zote zina starter, main course na dessert. No, lunch ndo ina starter, main course na dessert pamoja na dinner.
Kila kitu ya. Yeah.
Lakini sasa hivi breakfast ni just tunaenda quick tu. Kwa hiyo
Eh, na chingine cha kuongezea kabla tujaenda huko na wala kurudi huku, wajue kwamba tuko sehemu ambayo East Africa ni hapa tu. Twende, wataelewa baadaye kwa nini hiyo sehemu iko moja na ni East Africa.
Uzuri mwingine ni kwamba huku bwana, sijui line hizi za Voda Halotel hazisomi.
Eh. Lazima nyingi. Mbona tu dada yetu anakimbia na mwenyeji wetu. Hii ni vlog, yani wewe umo tu.
Yaani humu hutoki.
Hata ukimbiaje.
So toka asante bwana, asante.
Ndio.
Okay, kwa hiyo hii ni part ya gaming ambayo ipo kwenye lounge ya restaurant ambayo hapa ni sehemu ya kufikia in case kama ndo kwanza umefika. Kule kuna kitchen, kuna bar, sijui mambo ya shisha nini, vitu vyote hivyo. You make me umpoko loko, umtitikiti loko, you make it get lete, sega. Acha hivyo vitu. Acha, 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 acha basi.
Yeah.
Acha basi, acha, acha, inatosha. Halo, tunalia nje hapa au sio? Hapa tunasubiria menu ya chakula.
Yes, menu. Yes.
Tukishapata menu tuchague huo msosi wa breakfast. Sasa kitu chengine utofauti, unajua sasa hivi yani kama leo sisi ni tupo peke yetu.
Sasa.
Yani jana tulivyofika sisi jioni, wageni wame check out, walokuwepo walikuwa wanne kitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo hizi tent zipo sita tu, lakini katika hizo sita tatu zipo free.
Sasa.
Kwa hiyo tatu ndizo ambazo zinatumika. Kwa hiyo hivi tunapiga kelele na nini ni kwa sababu tuna hiyo freedom. Menu zinakuja kwa ajili ya misosi, ni muda wa kuchagua sasa.
Ndio. Hello. I'm good. I'm fine, thank you. Nasikia English hiyo. I'm the boy. Naniweza.
Yani hamna kitu kizuri, asante.
Huh?
Hamna kitu kizuri bwana kama kukaribishwa breakfast.
This is for you.
Okay.
Asante.
Hamna kitu kizuri bwana kama kuletwa menu kwa Kiingereza alafu Mswahili. Nyie hamjui tu.
Afu hamna picha. Yaani hizi mimi kumbukeni hamna picha.
Yani
Unajua ni tatizo tuko wengi sana.
Hamna picha matatizo.
Wakatae kwenye menu nyeupe, maandishi meusi, hamna picha.
Achagua sasa hapo.
Na price on dollars guys, yeah? Unajua na pesa mnazo.
Prices zipo on dollars.
Kuna watu wanakariri kama
Si mnaona hizi dola 6, 7, 6, 6, 8, 12, 10, 26. Hizi huku main course 30, 20, 26. Anyway, chagua kwanza breakfast babu.
Ah, sawa.
Muda ukiisha watu hawapiki tena.
Mimi nataka English breakfast. Unajua mimi si mzungu tena. Eh, I'm from you.
Mimi.
Yes. And I'm just yeah.
Hii hapa nataka Cterra Classic Breakfast. Ina toast with avocado, ina choice of egg, nataka egg liwe omelette, aliwe nini ile Spanish kama lilatwa vegetable ndo ile omelette, au sio? Okay. Beef or chicken sausage, yoyote tumie sawa. Grilled tomato pamoja na fresh seasonal fruit.
Ya mi juice hapo au tunasema beverages, neno lisumbua sana ilikuja maana yake nini? Nitaka pineapple hapo. Yes, pineapple juice.
Mimi kwenye juisi nataka, naomba ya watermelon.
Mimi unajua nita nini? Mix by yes. Kwa hiyo wewe mix it. Ehe. Mimi niko sawa. Mimi na Mwalimu Ismail. Ah, sisi hatuna shida.
Mwalimu Ismail.
As usual.
Oya, utaki kuchukua japo na chapati moja hivi?
Sisha. Ah, chapati sije mbili bora.
Na chapati mbili.
Okay.
Na chapati mbili. Maanake si unajua sie tena Wapemba Wazanzibari, Wazanzibari bwana.
Ila chapati sasa siku haijaanza. Kuna watu wako addicted na chai, wengine coffee, mimi bwana chapati. Yaani hata nitembee nazo mfukoni tunipige, yani mambo yaende.
Wanasema mke mzuri awe anajua kupika chapati, unajua hiyo?
Kumbe walikuwa iko sawa kabisa. Yaani hajakosea na waunga mkono.
Akishakuwa anajua kupika chapati, wife material. Bwana.
Habibi na nini? Mwite Habib Jamal. Ah, unajua hiyo. Uncle.
Hey. Tumeletewa kopo zima la Nutella.
Hapa tunaposema pale mom I made it, ndio hii sasa. Mom I made it. Ah. Ah. Kale nasubiri mpate ndege ndo mseme hivyo. Haya, shauri yenu.
Mbona unajibia picha sana we?
Mimi si mcute nishakwambia.
Mtoto wa kiume unabia picha nyingi kama hivyo. Mtindo ni ule ule, kabla hujaanza kula unaletewa vitu kwanza ushtue tumbo.
Na vitu vitamu sana.
Kwa hiyo formula ya chakula inatakiwa iwe starter, main course na dessert, kwa sababu starter inaenda kulijulisha tumbo kuwa muda wa kula umefika.
Enzyme.
Kwa hiyo kwenye tumbo kuna enzyme, lakini tumboni kuna acidic environment kutokana na hydrochloric acid. Mimi sie. Mambo ya kula kwa visu maembe, watu wenyewe tupo sie tu sote Waswahili hapa watatu.
Ukontoka na wewe pale.
Niambie.
Hebu niambie.
Ndio.
Yule pale ni samaki kweli?
Ni samaki.
Samaki gani yule?
Samaki gani?
Wenyewe Waswahili hao wanaita pombo.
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 Pombo ni dolphin au?
Pombo.
Sijajua sasa
Pombo ni nini?
No, na whale shark.
Wild yule nini? Sio? Whale shark.
Itakuwa kwa kusudia whale shark.
Whale. Ah ah.
Ndio yule anaruka anajitupa.
Whale tu peke yake.
sijajui samaki vizuri.
Ah, sasa Imrani Masai na samaki kuna wapi?
Sasa huyu Masai babu.
Yaani mwenyewe ndo nimewaza hili swala.
Ndio hicho nimeshtuka, huyu Masai.
Yaani mwenyewe nimekuja akasema, hebu subiri kwanza.
Sijui
Mbona tunakudanganya kwa nguvu? Yaani
Masai ingekuwa wanyama ehe.
tunaforce tudanganye, tunataka wenyewe. Ah, samahani bwana. Samahani tumefahamu.
Tumefahamu, lakini idea nzuri, tumejua yule anayeruka anageuka hivi, usijali, si watu wa baharini.
Hiyo umejamulia wewe, umejamulia wewe. Yeye kasema kama hajui.
Sijui, ila nafahamu kama ni samaki.
Sema nimekubali kweli, yani umetukubalia kuwa humjui kwa sababu si wenyewe hatumjui.
Yaani kuja na confidence.
Da. Mujifunze ikiwa hamjui kitu museme. Nimeona kama una tattoo umechora na peni au vipi? Maana hiyo sio ile ya kunini.
Sio peni.
Nini hiyo?
Maana kuna zile zingine mnachukua utomvu sijui na nini.
Alafu kama una jina la mtu Masai na wewe umempenda mtu kiasi hicho.
Ah, Masai
Hamna, sio
Dia mama,
wewe.
ya mama.
okay.
Yeah.
Igeuzie kwa hivi, huko juu itakuwa hawaoni.
Dia.
Mama.
Ah.
Nikazania tayari mpaka Masai washamuumiza.
Dia sijui dina sijui. Hii maajabu.
Masai, leo kuna gemu.
Ndio.
Tunaitizamia wapi? Si salama huku kuranda usiku.
Salama kabisa.
Hawapo wale askari wale wanaoranda wakazania unaiba misitu.
Hamna.
Hapo.
Labda huku tuogopa labda ni wanyama ni mbogo. Maana mbogo sasa hivi ndo wanakuja kuja sana.
Mbogo mnyama gani?
Mbogo ndo nani?
Na wanyama waita buffalo.
Wanapiga watu wale.
Na wanapiga eh.
Basi tutacheki wifi ikiwa ipo very strong kutizamia mpira.
Bora cheki kweli. Sababu gani mimi mwenyewe naenda kwa hiyo kijijini ndo kuangalia, lakini naenda kwa tahadhari sana. Mimi najiamini kwa vitu viwili. Kwanza najua kukimbia na najua kwa wifi.
Omiri, unajiamini kwa nini?
Kukimbia.
Ehe.
Alafu najua jinsi ya gani nikiwaona hawa wanyama nawakadiriaje ili wasipate upepo wangu.
Ya mechi kitu nawaambia tena. Ukienda sehemu kula, as long mpo wenyewe, mambo sijui ya kukata kipisi cha mkate, kula enjoy. Ukiwa tena kwenye meza za watu na nini huko, hamna shida, kula kwa upole, usije ukakataliwa na wakwe.
Ah, mimi wanikatae tu.
Spanish omelette.
Yangu mie hiyo itakuwa.
Spanish omelette with vegetable.
Ehe, ili langu ile.
Fried egg one side.
Katikati kuna kama avocado fulani hapo.
Fried egg one side.
Huyu kaamua kuchukua yai lake alijapikwa vizuri.
Sikiliza, hichi kinaitwa sundown, sun up.
Sunset, au sio?
Ehe, ila liko juu huku liko chini.
Mwenzio huyu huku naye pia kachukua hivyo hivyo.
Ah ah, tulia.
Hizi kumbe ni za kwangu mimi.
Yaani mikate yote ni kwa ajili yako wewe.
Hamna starter, mimi mbona sijaletewa hichi kibanzi? Mimi niliagiza chapati hizi.
Ehe, kwa sababu wewe si umeoda English breakfast.
Au hii ndio hii.
Sasa English breakfast ni hapo. Hizi hapa ni kwa ajili ya wote, lakini sie tunaamua kukugaia ukitaka.
Sio kugaia, sio sijui nijiamulie kwa sababu nishaona. Kikaa kimya hapa tutakuta so juice, nataka hii chai kwanza, afu utajua wewe na Mungu wako.
Ehe, na juice yangu nzuri.
Karibuni sana, enjoyini.
Ah, asante. Ah.
Ah, marage makange kumbe. Marage makange.
Tulia kwanza babu. Asubuhi mtu unaambiwa karibuni njoini. So unaamka tu unakula kama unaelekea kwenye matatizo.
Inakuwa kama pungu.
Sasa hapa mimi ndo nataka so mteseke, nataka muenjoy kidogo chakula.
Ah, wanasema bon appetit.
Tufanye turudi nyumbani.
Nani?
Kila tunapoelekea tutakuwa haturudi tena.
Mtaniacha. Mtaniacha huko ushaona.
Kila tunapoelekea tutakuwa haturudi tena.
Subiri kwanza. Hiyo ni true.
Yaani umechukua chapati umeitia Nutella, umeweka juu ya mkate slice, unaitia maharage ya chumvi juu, unachukua na yai la Sunside unaliweka, alafu unabana na mkate mwingine.
Usisahau na mayai ya Sunside. Hiyo inaitwa perfect combo.
Wewe vitu unavyofanya unavijua mwenyewe.
Haya. Haya.
Unajiamulia sana. Kombo nzuri. Ukimaliza kunywa chai, unakunywa maji kidogo. Hakikisha umesafisha. Hapa kunaitwa kwenye esophagus, kuendea kwenye trachea system hizi achana nazo. Ukiwa unashuka zako chini kuja kwenye stomach ili upate kuweka space ya kupitisha juisi nzuri ya watermelon. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kula kubakisha, unatakiwa kila ukimaliza uirambe sahani. Nini?
Mbona mnishatu tuko havipo?
Malizia kula kwanza mayai yako.
Kaifa halak?
Malizia, malizia. Mimi kwanza nakula upepo wa bahari hapa, nikawaonyeshe rumu pale.
Kuja kupiga Kiarabu.
Au mnasemaje wadau? Mukaone vinini vile vibanda vya mayai. Jua limeshakuwa kali kidogo kwa sababu muda unaenda, I think almost sijui saa 4 saa 5 jua limekalia hivi. Sijui kama mnaniona uzuri. Kwa mnaoniuliza kwa nini miwani sivui, ni kwa sababu hii na pia kwa sababu ya Honda nikiendesha inakuwa mavumbi yale. Hivi vidude bwana vipo juu ya mbao, yani kumejengewa mbao chini, miti hii, alafu zimepigwa mbao hizo hapo, in case kama unatembelea wheelchair unataka urahisi au unapanda na hivyo hapo ambavyo unaweza kuzunguka kwa huko. Hichi changu mimi kipo direct na beach, cha Jamali kipo zake kule, kina smart access ya kuingia yani humu ndo ndani.
Wanatufungia mlango babu.
Unataka kuwapiga tua kwenye chumba changu au sio?
Ehe.
Haya, wapige tua basi.
Sasa bwana, kwanza ukiingia kwanza una hicho kigazi hicho.
Sikia babu, da viatu mwanangu. Haya sawa.
Kwani unalala na huku chini babu? Ah, unaona jamaa na katika mali yaani kisha panunua hapa.
Haya twende
Kwa bado yapo. Kuna kingazi hapo kama sijui hiyo ndio kitera sasa inaitwaje?
Ah, sikia babu, hem nyamaza nyamaza. Bwana, ukiingia humu ndani, hichi ni kitanda, lakini vitanda vipo viwili.
Ndio.
So una hichi cha chini, una na kile pale cha juu. Kwa hiyo kwenye kama hii hapa hata watu wanne wanaweza kukaa. Yaani mfano mmekuja familia vile, baba mama pengine na watoto, kitu kama hivyo wawili, au sometimes washikaji pengine mpo wawili, mnaweza kuchukua kimoja, mmoja analala chini, mmoja analala zake juu. Au kama ni couple then mtakuwa mna kitanda cha chini na cha juu, ambacho hichi hapa mimi bwana jana sikukitumia, lakini nataka nionyeshe quick cha juu huku ambapo si unaona waya wangu wa chaji ule. Jana nililala huku juu kwa sababu leo nimejiamulia nje kulala zangu chini. Hii hapa ni bathroom yangu ambayo hii ndo ewau nyingine. Mbao mbao hizi zilivyokaa hapo ni part ya toilet. Hivi hapa vidude vya kuwekea kama nguo vile unaoga, and then hapa ndo una hii miswaki ambayo ipo na dawa zake, una hizi nini zinaitwa hand wash, kuna hizo air freshener, kuna shower cap, kuna sabuni, kuna maji, kuna hii inaitwa hair dryer, kitu kama hivyo. Hapo vipi kwenye kioo, sink lako zuri, kwa chini na dustbin, na kule ndo kuna ile showering space yenyewe ya kuogea ambayo ina maji ya moto na ya baridi. Hicho kilikuwa ni choo ambacho kipo hapa, lakini pia umeme unawekwa na kikadi hichi, manake hichi hapa nikikitoa umeme unazimika, so ile ndo ina control.
Alafu hapa
Hapo mimi sasa hapo nachukua mwenyewe hapo. Ukiachana na hilo la kuwekea kabati la kuwekea nguo la style yake ambao kuna kochi hapa ambalo la face kitanda, na pia cha muhimu tuweke mwisho au nifunge kwa wanaona
Funga pazia, funga pazia kwa sababu mwangaza mkali. Sikieni yule anawachezesha. Hii ni kabati ambayo ni ya wooden, ipo very open. Hapa una mkoba wako wa ukili, watu mnaoishi Zanzibar mnanielewa zaidi kazi ya mikoba, sehemu ya kuweka vitu kama mic pouch vidogo vidogo. Hizi hapa bwana, instead ya yale mataula yale yalokuwa meupe meupe yale ya kwenye mahoteli na nini, watu huku wamemix culture, mambo ya tradition na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unatumia ya kanga haya, sijui kitenge. Una feni la chini in case kama unaona AC haikuridhishi au hutaki kutumia AC, kwa sababu pale juu kuna lile feni linalo cool. Yani kwa sababu hii tent ni nyeupe, kwa hiyo kama sasa hivi kuna piga jua nje, kwa hiyo lile feni la pale juu lina cool hii hewa ya humu ndani. Kwa hiyo unaweza kupiga AC, lakini kama sio mtu wa mabaridi, basi una feni ili hapa. Kuna sofa ya kukalia, kuna hii inaitwa side bed kama sikosei, decorations, yani hichi kitu chengine zilivyowekwa hizi hapa na decoration hizi huku zilivyokaa. Alafu huku una hichi kisehemu chako cha kutengenezea chai, kahawa. Mimi bwana sijawahi kuelewa hichi kitu. Yaani nikienda hata mahoteli, wataenda watarudi, mimi watavikuta vipo hivi hivi. So mpenzi sana wa kufanya mambo haya. Kioo tena chingine kizuri. Hapa una sehemu yako ya maji ambayo kuna maji ya moto na ya baridi na kifriji chako kidogo, na kule kuna air freshener nyingine ambayo kitanda hichi kina connect chini. Then una hivi viti vya ndani ambavyo hivi vipo tofauti kutegemeana na chumba. Kwa hiyo tukitoka chumba hichi nitaenda kuonyesha chumba chengine mfano cha watu wawili tu ambao ni wa honeymoon kipo vipi, lakini hizi ni kama ngozi eh?
Eti Ismail, hii ni ngozi kabisa au
Hii ni ngozi. Ismail itakuwa ipo nje. Kwa hiyo I think ni kitu kama ngozi ambayo hii bwana ukilifungua hili, umeona ili pazia linakupa view nzima ya nje kule kwenye bahari. Kwa hiyo mtu alokuwepo kule, hapa pakiwa wazi, anaona vizuri humu ndani kulivyo. Ndio maana nikawaambia leo bwana, unaona kama sie tunamuona Ismail yule anaenda kwenye room yake. Kwa hiyo hivyo ndo inavyokuwa, ambayo hii inakupa access ya view nzima ya beach, ambapo nje pia kuna viti vingine hivyo viwili. Kwa hiyo pale tulipoingilia, ukizunguka jioni unaweza aidha kukaa hapo nje au ukakaa zako ndani, ambacho hichi mwisho wake ni hapa. Kwa hiyo acha niyafunge mapazia yangu, kwa sababu bwana unaweza ukaja kujisahau mzee, ukakuta umekuwa kideo.
hiyo ndio.
Kwa hiyo subirini nikawapeleke kwenye chumba chengine.
Kadi unacho.
Kuna kikadi ninacho hizi. Kwa mtu ambaye amesoma anajua kwamba rangi nyeusi inafyonza mionzi ya jua, kwa hiyo inakuwa mfano ukitembea vile juani inakuunguza, yani inakuwa joto zaidi. Lakini rangi nyeupe inakuwa inatoa mwangaza, yani nje haifyonzi, ina reflect. Ndio maana hizi tent zimewekwa za rangi nyeupe. Sijaulizia, yani details sijaulizia kwao kwa nini wameweka nyeupe, lakini kwa vile tu nimesoma physics kidogo, hichi kitu nakijua automatic. Hii inaitwa honey suite. Kwa hiyo hii mahanimuna vile au wanandoa wapya wapya wale ndo wanaweza kutumia kama hii hapa. Kwa hiyo yangu ni ile pale ya kwanza, alafu hii ndo hiyo honey suite ya Jamali, ipo kule katikati ya miti na ile ipo katikati ya miti. Kwa hiyo 3 kwa 4 zipo direct baharini, alafu 2 zipo kama katikati ya miti. Kwa hiyo tunaingia kwenye iyuku. Sasa iyuku ndo ipo tofauti kabisa. Zile kule tulikuwa tukiingia tunaona kitanda na vyoo. Hii hapa tukiingia kwanza, huku ndo kuna kabati lao ambalo lipo kwa nyuma. Kwa hiyo hapa kuna kioo, sijui mnakiona, alafu na hizi si mnaziona?
Mbona huko haikuwa fupi ya kwake?
Ehe, ndo ninachowaambia, hizi ni za honeymooners hizi, honey suite. Mtu na mkewe, kofia nini, alafu kuna refu na ili hapa fupi. Kumbe kofia zako. Ah, sisi tumejua za humu ndani. Ah, kofia kumbe zake bwana jamaa. Akaona apige kelele. Alafu hapa una hii bathroom ambayo bathroom hii pia mnaona utofauti wake. Kisehemu chake kilivyo pale kimetulia, hata sehemu yake ya kuwekea nguo nayo ipo tofauti kama ya mbao, lakini details nyingine ambazo zimebakia zipo vile vile, zimearrangiwa tu tofauti. Ah, mimi nikajua bwana kofia hizo Kwa hiyo na hii ina sehemu ya juu, au sio?
Mbona kama kubwa kwake.
Kwa hiyo hii haina kitanda cha chini, hii ni ina kitanda cha juu tu.
Ah, ndo maana.
Okay, sasa hivi tumeelewana.
Yaani kwanza hapa waelewe hivi ni hivi Imran.
Ehe.
Kitanda kiko juu ya choo. Umeona hiyo eh?
Ehe, kitanda kipo juu ya toilet.
Hiyo ni engo nyingine.
Alafu chini, yes, umeona sofa zake. Kwa hiyo hapa kwenye vile vitanda yani kwenye vyumba vingine kuna kitanda na juu kuna kitanda, lakini hichi ni exactly kwa ajili ya watu wawili tu. Kwa hiyo hapa wamewekewa sofas na decoration zao. Hapa wana viti kama vile vyangu ambavyo vina nini? Vina kama hii ngozi, wamewekewa na jacuzzi ambavyo kwenye vyumba vyetu sie vyote havipo. AC kama kawaida, penti yako na huku kama kawaida zile zilizokuwepo kule. Kwa hiyo tofauti ni hapa hamna kitanda na choo chao kipo tofauti, kabati lao lipo kwa nyuma, hamna lile la mbao.
Ile za watoto unajua watoto.
Na hapa bwana, hii ukiifunua, subiri tuone. Hii bwana ukiifunua inakuleta direct nayo katika bahari. So sasa hivi jua ni kali kwa sababu muda umetembea, lakini sasa imagine ni jioni hapa. Tenti zina vary baina ya dola
250
250 mpaka 600 mpaka 600 900.
mpaka 900.
Lakini sasa humo ndani kuna inclusive, kuna nyingine ambazo zina include game drive zile ambazo zipo katika sharing, yani ukishalipa hiyo pesa unaweza pia, kwa sababu ipo katikati ya mbuga ya wanyama, kwa hiyo ukishalipa hiyo pesa inaweza kukupeleka kwenye hizo mbuga za wanyama kutizama wanyama.
Ndio.
Lakini pia kuna hizo facilities, mfano sijui kuna restaurant ambayo inakuwa ni full board, au sio?
Ni full body, yes.
Chakula cha asubuhi, mchana na usiku chote kimo umo umo.
Yeah, in short tunafanya kila kitu isipokuwa spa ndio iko different package, but yeah.
Kiufupi ipo different ya. Kwa hiyo ni spa tu ndo haipo included, lakini vilivyobakia mambo ya vyakula, sijui game drive, yote unaweza kufanya on the same price. Hii sehemu narejea tena inaitwa Cterra Luxury Tent ambayo imo ndani ya Saadani National Park, na uzuri wa hii sehemu nyingine ni kwamba haipo mbali na kijiji, yani ukivuka tu upo kwenye kijiji ambacho sasa hivi jua kali, baadaye jioni jioni tunaweza tukatembea one time, au sio?
Yes.
Tukaenda kwenye kijiji kule kuwaonyesha napo kukoje. Kwa hiyo kama mtu unayependa mambo ya culture, mambo ya vijiji kama hivyo, kuona mazingira ya watu wanavyoishi, unaweza. Kama mtu unayependa kwenda kwenye wanyama safari, kutizama game drive, unapata. Na kama ni mtu unayependa just kuchill tu baharini mwenyewe, kama sie tumekuja, hatujaenda bado kwenye safari, pengine kesho asubuhi, lakini tu jana tulipita kwenye kijiji kidogo. Sema leo nitaenda kupita kwa ajili yenu. Kishakuta biskuti ya watu wanakula. Ah, huyu jamaa bwana, mimi kufuatana na wewe sasa inakuwa ngumu. Jumlisha vidude vipo 6, kwa hiyo sio zaidi ya watu 22 I think wanaoweza kuwa wanakaa kwa pamoja.
Tutakipiga baadaye hichi bwana.
Kwa hiyo watu pia wanakuwa ni wachache. Kama mtu unapenda privacy, ndo kwanza mtu ametoka kuoa pengine, au ushafanya kazi unataka utulie zako one time, upendi stress sehemu zenye watu wengi, basi inakuwa ni unyama. Mie hivi vidude navipenda ukiwa nje, yani vimekaa kama mayai fulani hivi ya mbuni sijui, lakini ndo hivyo. So sasa hivi nataka nikapumzike kidogo. Baadaye tutaenda lunch. Nikienda lunch nitawaonyesha pia lunch inavyokuwa, alafu badala ya lunch jioni pia tutaenda kwa ajili ya misosi, yani dinner. Lakini kabla ya dinner tutaenda kidogo kuzunguka kwenye kijiji pia niwaonyeshe view ilipo, kwa sababu ni kijiji cha wavuvi, yani watu kama Wazanzibari huku taarabu zile wanazosikiliza wanavyoishi, kama Zanzibari ya miaka ya 70 sijui ndo miaka ya 80 kitu kama hivyo. Sawa, kwa hiyo tuonaneni baadaye, au sio? Vijana wamenishtua hapa, muda wa lunch tayari, nahisi wao washatoka. Kwa hiyo fungo nayo. Kwa hiyo kwanza tunaenda for lunch, chakula cha mchana. Mie niliwaambia waniekee salad ile ya chicken, waniekee na seafood, nini zinaitwa zile, sijui spaghetti, kitu kama hivyo. Wao naona washafika pale juu. Mipango ni miwili, tunatakiwa kwenda game drive, yani ile ya kutizama wanyama. Kwa hiyo kama tutaenda leo jioni, yani baada ya kula hapa, basi nitawarekodia. Kama hatujaenda leo, yani ikibidi tuende kesho asubuhi, basi sidhani kama nitawarekodia, au kama nitawarekodia nitawawekea vipande, ila kama hatujaenda leo jioni, manake nitatembea kwenda kuonyesha labda mazingira ya kijiji. Bwana, mmechoka choka kidogo, kwa hiyo si unajua tena pirika.
Bwana, yani una baya, yani una kila kitu, yani una mpaka mount, yani una kila kitu.
Mambo vipi wakuu? Ah, muongo muongo huyo mzingatie.
Exactly, nahisi lakini kama itakuwa Kama hilo piga picha hii ni bahari juu.
Saladi yangu tayari.
Alafu hapo kuna bahari. Alafu sasa imekuja hii fog sio kama imetengenezwa ile kama sio inakujaje ile inafanya kama vidogo vidogo vile kwa kama huoni hivi.
Alienda Sauzi bahati mbaya huyo. No, na story refu hawa.
Alafu mchana kabisa.
Hiyo ni kamera au simu?
Hii ni kamera ile.
Okay.
Sony eh. Na picha zake nyingi kweli hizi. Ah, hatari sana hii.
Wewe starter yako iko wapi?
Sasa ndo
Kama hiyo, hujaoda?
Shampiga gap.
Eh.
Kutokana na jinsi kipindi kile nilikuwa naoda.
Ah.
Nilikuwa zaidi na maana.
Huyu asa. Watu wameulizwa kuya
Yaani wenyewe pale ulikuwa piga startup muondoke.
akachanganyisha hisia zake na mambo ya chakula. Kwa sasa hivi acha aendelee kula story.
Au sio?
Unaona kama hapa mwangazo unakuwa kule mkali, sema nikigusa kama hivi mnaona unavyobakia. Sema Jamali anakuwa mweusi alafu anasema nambagua.
Unabagua kwani uongo?
Jamani akae hapo basi. Njoo hapo.
Ah, mwachia kwa hapo hapa stress watu bwana.
Au sio?
Enjoy bwana.
Haya bwana.
Njoo kaa hapo hivi uonekane vizuri.
Vipi nikugaie kuku?
Sio akasema tunakutesa.
Lete kuku. Ah, ameshazoea sasa ilikuwa yatima.
Ukipendwa upendeke.
Nimemzima
Nilivyokuambia uchague unanisikiliza. Leo mara ya tatu hii. Tembo alizingua.
Sasa kuku kama mtamu mtamu. Au mwisi.
Kuku mbaya utamkuta huko huko darajani labda.
Au sio? Ah, asante.
Kwani ulioda nini? Umeoda nini?
Sijui.
Garlic prawns eh?
Na tomato. Ndio
Huyu kataka garlic prawns. Mimi nina imani kajua wale kamba wale wanaunganishwa na vitunguu swaumu, alafu wanakuja kama kamba walivyowaziba, ndo akaoda na chips.
Ndio. Ili
Lakini sasa kilichomkuta da, naona umekuja mchuzi alafu umeagizia na chips.
hapa naomba Mungu iwe tamu tu. Kwa sababu kila siku
Sasa unajua huo ndo tofauti.
da.
Kuna watu wanaenda sehemu za watu wanaoda vitu hawavijui, alafu wakishaletewa wanakuja kuanza kulalamika vilikuwa vibaya. Kumbe kitu ni kizuri, lakini wewe tu yani sio ambaye like so mlengo, yani hujawahi kukila kile kitu.
Sio mlengo mtumiaji.
Kwa hiyo ukikila kama siku aloagizia zile pasta sijui nini noodle, akaletewa zina chumvi tele, akaanza kulalamika, kumbe vile ndo zinavyokuwa, sio kwamba chumvi ilikuwa oversize, na ndio maana akaletewa chumvi extra on the side wakati yenyewe imejaa.
Sio kukila kukiona yenyewe ndio kwanza na kitabu. Da.
Ye mwenyewe akashangaa.
Yaani ile ya chumvi. Bwana tupige hivi. Na hivi ndio kutakiwa. Ah, hata picha imebadilika. Yaani hebu cheki. Kisha habari zenu.
Kwa vile ndugu yetu tutamwambia idea nzuri, hataki kumvunja moyo.
Hamna hii idea nzuri. Wewe umeona?
Hivyo vitunguu swaumu vinanukia sasa. Umeona, na upige na picha ili ukumbuke.
Karibu seafood pasta.
Ah, kisha habari zenu.
Asante. Sasa unaona vitu hivi vya kuagizia.
Bora na mimi. Bora mimi.
Nataka niwaonyeshe skills.
Yaani bado anamwangalia samaki wake.
Asante. Ah.
Nitagundua kitu tofauti.
Mbona zitaisha mara moja nikila hivi? Je, kama ndivyo zinavyoliwa.
Karibu watermelon juice.
Asante, hivi vyakula hasa vizuri. Kuna mtu amenifokea jana kaniambia mvivu wa kuoa kwa sababu sitaki kuchanga pesa za mahari. Pesa ya mahari unaenda Paris hivyo na kurudi. Kama in case mlikuwa hamjui.
Nitegemea na hiyo harusi na ndoa.
Ah, inategemea na unapooa kumbe. Kama mahari milioni 1 basi fresh tu.
Enjoy.
Lakini kama unaenda kuoa
Kuna wake mpaka 300,000 nasikia.
Kwenu wapi?
Najua mimi watu wa mke 300,000.
Ah.
Na sio story tu, anawajua hao watu na mke anamjua na
Yani hawa watu wa millennium hao waliozaliwa sijui 80 90 wana vitu vya ajabu kweli kwenye stori zao za maisha.
ndio hao hao.
Siku hizi nani umpe 300,000 aseme kwani kaokotwa huyu?
Mjini huko babu. In Brown we trust. In Brown we believe.
Unavokuwa mweusi hadi raha. Mimi napenda wakuone hivyo hivyo, akija kukuona mweupe atashangaa.
In Brown, au sio? Mimi handsome bwana.
Miaka 10 mbele, muda wa dessert. Dessert yetu ni brownie,
Hiyo brownie au brownie?
Brownie bwana.
Brownie, so brownie.
Brownie, so brownie bro. Sasa bwana, story ya kijiji itabidi kwanza tuiachie kidogo kwa sababu mzigo wa Mufasa ushakuja bwana.
Ule pale.
Kwa hiyo hapa naingia ndani one time kuchukua
Ndio muhimu. Hapo hivi mimi chukua benki yangu kwako iko wapi?
kachukue pa benki yako.
Ah, ya kwako iko wapi?
Yangu ninayo. Ah, unamwona Masai kule.
Mtogo. Ah.
Masai tunaenda kijijini leo kutizama boli au sio?
Masai.
Usiku hamna noma. Kwa hiyo msiondoke tena bwana.
Eh?
Kama hatumii kile vichochote kama mie tu.
Why? Ah, hamna mimi.
Yesu huyu.
Yaani mimi nikiona tu kile tena kile. Aiona za kile zangu. Nikitumia.
Sasa huu mkoba ukili umewekwa unzani wa kazi gani?
Kama hivi.
Mmeona nibebe koti langu baridi baadaye babu, mbugani huku usiku. Lakini we una afya kwa hiyo hamna shida.
Sasa na mwili nyumba au afu nakuja kumekuwa kama kidari.
Naona mwili nyumba huo.
Waongee sasa, oh jamani kakonda na mwili so bouncer. Watu wanaishi hapa.
Ah, King Kong.
Moja mulia.
Ah, hivyo ulivyopiga au ndo unasema nakubagua bado?
Kinko. Kinko. Ah.
Kisikia na sijui nini nini mchuma unaondoka, ndo hiyo mchuma unaondoka bwana. Ah.
Hatumwacha ni huyo. Tufanye kama tunaenda hivi.
Ah. Kwa hiyo bwana unaweza ukabuki private, lakini pia kama unataka sharing vile unaweza ukaenda na watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tumeambiwa bwana huku nyuma huku ndo kutamu kwa mapicha picha, mavideo na nini. Sema huku Mufasa si ndo anafika, kuna ngazi na huko.
Na huko ipo huko. Unampiga shuti moja tu.
Basi sawa, hamna shida.
Mpaka aje kwenye pale.
Ingekuwa yuko peke yangu ingekuwa changamoto.
Pale tulona lile.
Tumesema tumuone shefu bwana, kwa sababu unatushangaza hivyo vyakula mpaka tunashtuka. He, shefu unapikaje masaladi yale?
Dereva guide kutoka Grand Swahili Adventures na operate katika hifadhi ya Saadani na Mikumi pamoja na Nyerere.
Okay. Ndio. Ndio.
Karibuni sana kwa ajili ya evening game drive.
Asante.
Natumaini itaenda vizuri, mtaenjoy.
Asante sana.
Kwa hiyo ndo tunaanza safari yetu.
Sawa, mchuma na uondoke.
Nasikia sasa twende mchuma waondoka.
Ah.
Pafu mbili ni nini amemtoka.
Ondoka. Ah.
Oho, kwa pa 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 pa.
Oh, kesi ishakuwa ngumu. Ah. Pa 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 pa. Ah.
Wangapi ameondoka hajarudi.
Ondoka hajarudi. Ah.
Wilifu watu tuenjoy hivyo hivyo.
Ah. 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 Oya, pale ndo sehemu ya baadaye ya mambo ya mababa kiuna nini ndo pale.
Ah, ndo pale baba tu.
Kwa hiyo kwanza ngoja tuende
Hapo ndo barbecue na beach fire.
kwenda kwenye kijiji kwa leo, sidhani kama tutatoboa tena, lakini tukikipitia kama kwa pale nje nitawazumia kidogo ili
Sometimes kutoka asubuhi unapita kule beach.
Ah.
mpate kukiona.
Simba anakuja.
Kile kijiji kile nilichowaambia bwana ndo hichi hapa. Yaani hichi kijiji ukija kama unaishi zako 90 mwanangu. Huku nyumba za bati mwanangu uzikuti. Huku mwanangu ndo hivi watu wanapiga vibanda vyao. Hii ndo maskani kuu. Na huku unaona hivyo vibanda vibanda. Kwa hiyo kijiji bwana, maisha ndo hayo hapa. Kijiji cha Mbuyuni.
Buyuni.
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 Kijiji cha Buyuni bwana.
Hiyo Mbuyuni imetoka wapi?
Watu wapo na jiko lao nje, choo nje, alafu sehemu ya kukaa ndo ipo ndani.
Jiamulia. Ya, jamani kuna
Haya ndo mambo yanayonishangaza. Yaani yule boda anapita katikati ya mbuga ndo anaenda zake town.
kama yule jana tukutana na baskeli.
Wakati huku ndani jana tumekutana na mtu ana baskeli, wakati unaweza kupishana na tembo sijui simba. Sasa au anakuwa wana mazoea ni ya watu wa huku wanakuwa, si unaona hao?
Hao wali watu wa Simba. Simba vegetarian.
Family.
Ni family. Kwa sababu watu wanaoenda na kurudi ndo hao hapo mwanangu wanaokaa kwenye kijiji. Na kwenda kwa boda ni bei ghali kuliko kwenda kwa gari. Yaani gari ni 5,000 kutoka hapa mpaka rodi, alafu boda ndo 10,000.
10,000, 5,000.
Kwa sababu boda inakufikisha haraka, gari inaenda kidogo kidogo.
Ndio.
Swala kuro. Kuro.
Swala kuro.
Swala kuro. Kwa kizungu tunaoita waterbuck.
Okay.
Waterbuck.
Waterbuck. Swala kuro bwana. Leo ni wanyama wetu wa mwanzo kuwaona hawa. Tumetoka kwenye hii main road, tunaanza kuingia msituni kwenyewe. Sasa jambo jingine mtu la kulijua, ukifanya hizi safari hizi, sababu ya watu kuwa mfano wanafanya safari siku 5 6 ni kwa sababu inawezekana pengine unaweza kuja kama leo ukakutana na wanyama wawili au watatu, kesho ukakutana na wengine wanne, kesho kutwa, yani kwa sababu wanyama wana move katika nature na hizi mbuga ni kubwa.
Changia.
Kwa hiyo there is no way yani inatokea sometimes unaona wote siku moja, lakini mara nyingi huwaoni wote siku moja. Ndio maana ukifanya siku tofauti au mbuga tofauti tofauti unaona wanyama tofauti. Kumbe hatukujiamulia peke yetu, tumepishana na wenzetu wale kule watu wa Mambele bwana, na wao wamejiamulia kuwa waje jioni. Kwa hiyo tupo nao tunahangaika nao kwa pamoja.
So kama mnavyoona shughuli zinaendelea, bado tuko mawindoni, tunawatafuta. Yes.
Yani msije mkazania wanyama wa huku kama kima wa Jozani vile.
Ukienda tu unamkuta huyu hapo kwenye banda lake.
Ukienda unakutana na kima 2000, kima 100, kima 50, kima 20 ya.
Huku yani wenyewe na mambo yao.
Huku mwanangu unaweza ukatoka siku nzima ndo kama hivi usikutane na kitu. Sikia angalau tumeona nani wale swala maji. Wenzetu wao nahisi mpaka sasa hivi hawajabahatika kumuona mnyama yoyote, lakini ndo wapo wanazunguka.
Kama amenuna hao.
Tukiwashe.
Wakati tunatizama huu mto bwana hapa tumepata taarifa kuna sehemu wameonekanwa tembo, sijui kama kaonekanwa mmoja.
Zile.
Usijokazania ukija kwenye safari huku unapumzika eh.
Bora umevaa hiyo miwani.
Meo alinisema sana miwani yangu kwa nini sivui, lakini ndo kama hivi inakuwa inanisaidia.
So tumepishana na tembo aka masikio. Tena alikuwa wawili.
Walikuwa tembo wawili, sema sisi tumepishana nao, tumekuja njia nyingine, tembo ameenda njia. Kifupi tembo anatembea kama umo katikati, anapita anaenda kule. Sasa inabidi tupite kwenye barabara. Kwa hiyo tumepishana nao, lakini mwanangu sio mchezo, mwendo heavy. Giza lishaingia, wale wanakimbia wale.
Umeona Kasongo bwana kwa wanne sijui wale. Sasa wanaona usiku wale.
Wale kule wanakimbia.
Mbona kama wanafuatana vile?
Hawaoni sana.
Hawaoni sana eh?
Familia nzima ya Kasongo ile.
Mwingine huyo, nani yule?
Hii nyati
Nyati.
Ah, nyati yule.
tembo.
Nyati.
Kwa buffalo yule. Ndio
Buffalo huyu hapo, huyu hapo.
Yule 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 yule. He. E bwana eh. Tulikuwa tunataka kutafuta mnyama mkubwa bwana.
hii hapa.
Hatimaye tumemkuta mmoja bwana. Yule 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 yule. Kwa tushakata tamaa. Mungu si Asumani. God is not Othman.
Eh, what is
Kwa hiyo tumesharudi bwana kwenye vitent vyetu vile kule. Ni muda wa chakula cha usiku. Kwa hiyo tulienda bwana mbugani kutafuta tafuta wanyama, tulibahatika kuona wawili watatu, lakini hawajaturidhisha. So hapa tunaenda kwa ajili ya hiyo dinner, lakini kesho asubuhi alfajiri saa 11 tutatoka tena kwa ajili ya kwenda mbugani. Kwa hiyo nikipata shoti za huko nitawaunganishia ili tuendelee kuwepo pamoja, lakini sasa hivi ni muda wa dinner na mambo ya bonfire. Lakini pia kesho kuna safari ya kwenda kuchukua kiboti kile kwenda kuwaona wale wanaokaa hippopotamus, viboko wanaokaa kwenye maji, ile mito inayoungana na bahari. Kwa hiyo natamani yote yani niwavlogie niwaingizie kwenye hii moja. Kwa hiyo in case kama umefika kwenye kipande hichi katika video, basi jua bado tuna safari tunaendelea nayo kwa ajili yenu. Hizo nyimbo sio copyright au ndio walikuwa hawajasajiliwa?
Kwa nyimbo hiyo sajiliwa wapi? Nyimbo hiyo sajiliwa wapi? Ndio unakuta nyimbo Kolinye, unaona wanachukua huko wanapiga mambo yao.
Kwa hiyo wakati bonfire ndo inaendelea kuchanganya moto pale na Masai akiwa anaishughulikia, msosi umefika tayari. Kuna samaki hawa ni tuna pieces zake hizo, kuna pweza, kuna chips, kuna pilau, kuna wali mweupe, kuna curry, sijui sauce, kuna prawns, hiyo sio, kuna saladi, na glasi zetu na maji na juice I think zitakuja.
Hii si ndio ile mlokimbia ile. Ndio hii.
Na kule ndo kuna plate zetu za kujiamulia. Vijana naona wana rekodi rekodi, wanaopenda kuweka status bwana na story
Mimi kwa
Nilikuwa na kamera
nini.
kamera nini?
nilikuwa
Sasa mimi kwa shatochi hizi rekodi. Unaona yaani au nizime nitazima.
Anajitetea jamaa.
Moto shakuwa mkubwa.
Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa kula bwana, chakula cha usiku.
Ndio.
Tukimaliza hapa, kama nilivyowaambia, kesho alfajiri ni safari ya kwenda mbugani.
Saa 11.
Kwa hiyo alofika kwenye kipisi hichi asije akaondoka, kwa sababu kesho tuna safari inaendelea, tunaenda kuwatafuta viboko mtoni. Menipeni hiyo sahani jamani, nishaona ninachokitaka hapa.
Terra Luxury Tent, and now we have a bonfire over there, and when you come here we have our meal.
Vibanda vyetu vipo kule na shuka letu la Kimasai. Mmempa bwana kijana anikamatie kamera kidogo. Najua lazima ujiongeze, uchukue wali kidogo ili watu wawe wanakupa imani. Sema sitaki wali mwingi. Mimi na wali bwana ni vitu tofauti sana mara nyingi. Nanitosha. Ngoja nikusaidie nikupunguza hizi kidogo. Nye rekodini njoini.
Yani no muwaini.
Ngoja kamera yangu. Kumbe wakati tunakula bwana wanakuwa Masai wana dansi.
Basi sawa.
Masai katuambia atatupeleka kijijini, lakini usalama wetu hatuhakikishii. Na simba wa usiku.
Eh? Nice. Eh?
Wow! Vitu kama hivyo. Jamani anaenda kuruka.
Tuwadanganya.
Kama mzuri zaidi. Kama mzuri zaidi.
Nilitamani kusema lakini ningekutwa na matatizo, bora ninyamaze. Si mwanzo tu ulimuona na nguo za mhudumu. Oh mama. Oh mama. Oh mama. Oh mama.
I start to like Masai.
Oh mama. Ah. Unaanza kupenda Wamasai kweli we?
No, music, music. Don't forget the music.
Ne bwana, hawa ni kila wanapata mafua, lakini leo itabidi ni wale tu mazali wapo, tutajuana mbele kwa mbele ko. Ah, ngoma nzuri.
Start to like Masai.
Anapiga bega vizuri jamaa.
Imrani. Kuna mtu kasha kufanya vlog kama hii?
Hamna.
Yeah. So we will be the first people who bring the fire in the vlog.
Hamna. Kwa pesa ile ile tulowatajia kiasi gani kukaa ndo bado inaendelea hapo. Saa hizi ni saa ngapi? Saa hizi ni saa 11 na dakika 55.
Unamwona yule? Yule sio kama analalaga hivi.
Tunatoka zetu Cterra tunaelekea kwenye safari bwana. Wanyama sasa tutaanza kuwatafuta toka ili jua linachomoza mpaka litakapoishia. Msijali nakuwa yero sometimes kutokana na
Nakuwa yero.
shajiamulia.
Hawataki kelele. Kwa hiyo tunapoongea tunaongea taratibu.
Kimya kimya. Okay. Bwana, tumekutana na matembo bwana.
Maana kuna watoto hapo, wanatahadhari.
Leo bahati yetu leo wapo kibao, lakini tumeambiwa hawataki kelele. Hiyo kimya kimya, wakuu wale wanatembea. Okay. Na wengine hawa huku wapo wengi kweli leo.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Leo asubuhi mapema tunaingia.
Comes also from a group of.
Kwa hiyo hawa bwana tumeambiwa hawataki kelele. Si unaona wanatembea hao hao. Na wapo na watoto. Watoto kibao. Wamefurahi wageni kule. Msafara. Mtoto wa elephant yule. Tumeambiwa hataki kelele, kwa hiyo kidogo kidogo. Na wengine wapo kwa kule, familia nyingine. Hii ni familia moja tu mnaiona hapa. Angalau leo bahati imelalia upande wetu.
Tena mapema kabisa sana.
Jana tumeteseka kweli kuwatafuta hawa. Ndio kwanza saa 1 dakika 40. Leo kibao. Maski.
Anageuka, anakuja huyo. Huyo anakuja huyo.
Bora basi tu tushawaona. Tusiende tena. Yule ndo alikuwa akishachezesha mguu hivyo babu. Safari yetu ile ilikuwa. Yaani hapa nilikuwa nawaza mambo mengi kweli. Acheni masiara. Yaani nilikuwa tayari nawaza mambo kibao mwanangu. Jamaa anafanya masiara mwanangu. Si nyinyi mmemuona. Mimi mwanangu nilikuwa nishaanza kuwaza zile gari nyingine zote zishaondoka. Nikiwaza mguu wake ulivyo mkubwa na hiyo speed nilokuwa nayo. Hapa labda da. Kwa sababu jana tulimuona mbogo yule usiku, nani? Nyati usiku. Nyati ndiye Buffalo usiku.
Tumewaona kasongo usiku, japokuwa ilikuwa kwenye giza giza kushaingia, kwa kwenye kamera hamuoni uzuri kama tulivyoona sisi kwa macho ya kawaida, lakini as long mna enjoy ni fresh tu, au sio? Alafu leo tushawaona tembo, tushaona na nani swala maji wa kutosha. Yaani wale swala maji kila tukikata kona wamejaa. Na swala wa kawaida pia tushawaona, swala nani wale wa kawaida?
Swala pala, impala.
Swala impala. Bila kusahau leo ilikuwa safari ya kuondoka huku, lakini tumeamua kuongeza night nyingine kwa sababu jana hatukufanikiwa kuona wanyama. Kwa hiyo leo ndo tunaendelea kuwasaka na asubuhi imekuwa njema, hata saa 2 bado tembo tayari wapo mikononi. Gazelle, gazelle, gazelle. Safari imeshakuwa ya moto. Sasa hivi tumekuja huku kwenye mto, sijui tunaenda kwenye mto kutizama viboko kama tutawaona na mamba na sehemu ambayo mto una connect na maji. Hapa ni issue ya kukaa katikati tu.
Kaeni huku na huku mbalance.
Basi mambo ya mpira yaishe, ishaanza safari.
Si magoli. Kwa sababu Mbappe una magoli hajashinda, Ronaldo kashamaliza kila kitu.
Sawa sawa.
Eh?
Lakini Kylian Mbappe hodari.
Ni msanii wa kwanza kwanza kupiga hat-trick.
Mchezaji.
Eh, unaona ile jana kupiga hat-trick ngapi?
So mchezaji so msanii. Aleo alfajiri so jana.
Ni mchezaji wa nani leo alifanya sio jana? Haya.
Tuzingatie mamba na viboko. Basi tena jamali, inatosha, inatosha.
Mwacha rekodi.
Sawa sawa.
Tunazungumza magoli.
Mikono tunaweza kuacha kama hivi au tuweke ndani eh?
Hapana, mikono tuweke ndani.
Nini mikono?
Mikono eh.
Eh.
Haya, sawa.
Ndio maana huyu akakaa hivi sasa nimeelewa.
Sasa kaa hivyo hivyo, weka mikono yako.
Alipatia hapo hapo hukumu.
Shambi wa mto una mamba, we upo tu. Viboko hivi hapa hivi.
Ukiangalia mbele pale tunaona kuna vichwa vya kiboko. Kwa hiyo ni jamii ya kiboko.
Ndio. Okay.
Wapo wengi kwenye mto wetu hapa.
Wanazama moja kwa moja kichwa kizima.
Wanaweza kuzama kichwa kizima. Na anaweza kukaa kwenye maji ndani ya dakika 5 mpaka 15.
Mnaona viboko wanaweza kuingia
Akisha kuzama mzima.
Alafu anatoka juu.
kwenye maji dakika 5 mpaka 15 pale. Na nimeona kimepumua pale.
Ah, ya sababu muongo.
Waliokuwepo kwenye video wameona na wao umepanda kama maji vya yameruka. Manake pale ndo amepumua, amefanya kama ile kama ukiwa wewe unafanya snorkeling. Huwezi kuelewa kwa sababu wewe unaruka makachu tu, ufanye zile trip za bichi.
Mchukua la sipo snorkeling siku moja.
Tukuchukue na nani?
Sio.
Unaona vile anaanza kupepesa masikio yale kwa sababu maji yashamzidi. Yule kazama.
Kwa hiyo hawaruhusiwi wavuvi huku kuja kuvua samaki wala watu wengine kuja kuokota kuni, kufanya activity yoyote.
Okay. Okay. Shughuli yoyote.
Okay.
Unaikumbuka ile michezo ya Rambo ile, anatekwa sijui mwanamke sijui nani, anapelekwa msituni.
Eh.
Alafu kama humu anapita na boti wanakuwa wale sijui ndo Vietnam wale.
Ah, Vietnamese wale hapo
Hawaishi kwanza wale, sifa yao. Ndo kwenye mito kama na viboti kama hivi.
wanapigwa mabomu, pigwa mabomu lakini bado wanazidi kuja.
Anaanza kuwapiga na visu, mwisho zikianza risasi kisha tega mabomu. Mamba yule.
Ah, yule pale.
Kwa hiyo wana kwenye maji wanaingia hawa.
Wanaishi kwenye maji.
Kwa hiyo ukijichanganya kwenye mto anaishi na wewe, alafu kama amekufa alivyokaa.
Unaona alijisogeza. Kwa ukimwangalia hivi unaweza kufikiri amekufa.
Kama anaangalia huko kama amekonyeza hivi.
Ah, wewe asa muongo, shatumia dawa zako. Zigo real life hivyo. Ah, huku kiasi wananchi wasiruhusiwe kuja kukusanya kuni huko.
Mfano.
Sema safari hii imekuwa very very good yani. Tumeanza kuona viboko mapema, ndege wote mapema na mamba tumeanza kuona mapema.
Bado nani hapa alikuwa?
Yaani hapa tunachodai ni kuona tu sehemu ambayo maji ya bahari yana connect na maji ya mto basi. Huyo he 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 yule yule yule.
Hapo tumeshapata movement.
Aya we aya we aya we yule ah, he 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 he. Ah, sasa naenda kaogelee mtoni. Kashapotelea wapi yule?
Chakula kwenye maji.
Sababu makini hapo utafurahi.
Ah. Kwa hiyo kule ni bahari, mto unaishia hapa.
Kule ni bahari.
Unaishi hapo.
Kwa hiyo sasa hivi tunaitafuta tena safari ya kurudi nchi kavu, na hisi tutaenda kuendesha endesha gari baina ya misitu humo kwa ajili ya kurudi zetu juu.
Hii mnayoiona hapo hiyo ndio chumvi mnalokula huko majumbani kwenu, ndio hii hapo hiyo. Hivi nawazumie hiyo hapo. Maji ya chumvi yakishakujaa yakitoka, jua inavyopiga hapo reflection na nini, sijajua inakaa kwa muda gani, siku au wiki, ndio unapata chumvi hapo, watu wanachukua, wanaenda kusafisha, then wana package, shughuli imeisha.
Naletewa huko.
Jamali huyo jamani. Yaani jamaa kashatuelezea, lakini Jamali ametaka mumuone ndo mwanasayansi.
Mimi napenda kurahisisha vitu na kama yani nawarahisishia.
Ah, bwana, katika pita pita zetu tumewapata pundamilia, tumewapata nyumbu.
Unaona wamekaa pamoja ndio hao hapo. Umeona wamekaa pamoja wewe?
E bwana Hapa ilikuwa tunarudi zetu kwenye safari ya wapi?
Wazee hii ni
Ya kwenye ule mto bwana.
Ndo msala.
Kwa hiyo kuna mtu aliniambia anataka kumuona zebra. Zebra wale pale. Hebu waambie tena vipi?
wanajamulia sana jamaa. Wanyama hawana adabu rafiki yangu. Mimi tukaingia tumeingia deep huko ndani kwenye nini?
Ehe. Mapori.
Mapori hatujaona. Alafu tunapita barabarani tu hivi unakuta pale wamekaa.
Tena tunatoka kwenye mashamba ya chumvi. Sasa bwana, sifa ni moja. Hawa zebra yani pundamilia na hawa nyumbu huwa wanakaa pamoja kwa sababu nyumbu anasikia
Mbali.
harufu mbali, alafu hawa zebra wanaona mbali. Kwa hiyo in case akitokea mfano simba, ikiwa yani kuna mnyama kama hivyo wa hatari, kama mmoja kanusa mmoja kaona, basi ukimwona mwenzako anaenda kiatu na wewe unaunganisha naye. Katika safari usiku bwana, alitupita moto yule mulimuona kwenye ile shoti ya giza, lakini leo bwana tumebahatika naye kumuona mchana. Kiufupi yani siku ya leo ni siku ya baraka tele.
Yaani wanyama wanajiamulia tu.
Haya, hatujarudi bado, lakini hapa ni kijijini, yani hawa ni Kasongo, alafu watoto wale wanacheza.
Haya. Mmulike mtoto yule anarudi skuli.
Ah, yuko wapi?
Unamuona yule mtoto? Mmulike yule mwanamke arudi skuli.
Sijamuona yule pale.
Yule mzumu, ushamzumu.
Yule anarudi zake skuli yule.
Afshana kasongo asubuhi akishana na simba. Kwa hiyo skuli kwa watoto ndo saa 3 asubuhi. Sasa ndo nimeamini. Yaani wanajiamulia tu.
Sasa ndo hapa nawaambia Kasongo wamekaa pale, wale watoto kule wanacheza mpira.
Yaani utasema wanafugwa mwanangu. Kumbe wametoka huko wamesema kuchili hapa.
Na wale nyumbu tumewaona so mbali hivyo kutoka hapa.
Kweli nimeamini.
Mwanakijiji anapita yule pale, Kasongo mmoja yule kule anakula majani, mmoja yeye amechoka kula, amepumzika, saa amelala pale.
Huyu hapa habari.
Kwa hiyo huu ndo unaitwa uhusiano mzuri baina ya wanyama na watu. Mzuri wakituona wanadhania kama wageni wa Kinigeria, wa Kisauzi au wa Marekani weusi. Mpaka watusikie tunaongea Kiswahili ndo wanajua. Yaani watu karibu watano wanatuuliza, are you from America? Are you from Nigeria? South Africa?
I'm from London.
Tunaambia with chips in it.
It's in it.
Water.
I got off water. Water. Are you boo in it?
Are you going? Live in the village ini?
Listen, yeah. This video is so cool, yeah.
Hujafanya mambo ya njiwa, wewe si wa kishua ndo maana. Hemu alokuwa sio kishua aseme hapo kwenye comment kama amefika hapa kwa bwana njiwa utafuga tu ukiwa mdogo Zanzibar. Tumerudi.
Kwanza mimi wananiita Lion sasa hivi tangia nimefika.
Mie nishapewa jina la Morani. Hii humu shuka yangu ya Morani. Kwa hiyo bwana, safari yetu ilikuwa refu. Tumekuja, tumeanza na kuonyesha tulianza na breakfast, tukaonyesha matenti, tukapiga lunch, tukaenda game drive ya usiku, tukaona wanyama wachache kweli kweli, tukarudi jana, tukaja tukapiga dinner pale, tukapiga bonfire, wakadansi dansi wale, tukamaliza tukalala. Lakini kutokana na jana hatukuona wanyama wengi, tukaamua leo bwana tuende tena game drive. Kwa hiyo tumeenda tena leo asubuhi ambayo ilikuwa tuondoke, lakini tume extend one night. Kwa hiyo tumewaona wanyama wa kutosha ambao mmewaona hapo, lakini pia tumeona vitu vingine, vijiji tumezunguka. Kwa hiyo leo tunakuja na mambo mawili au matatu. La kwanza, mkibook, yani mkitaka kuja sehemu kama hii ni sawa, mnaweza kuchukua night mkakaa, lakini ni vizuri at least ukae kuanzia night 2 siku 3, manake iwe sawa. Tunaambiwa muda wa lunch tunaenda, hii hatuishirikishi.
Jamaa mpenda kula ule.
Kwa hiyo mukae at least night mbili na siku 3, yani 3 days 2 nights, kwa sababu hata ikiwa umeenda kwenye safari siku ya kwanza hujawaona, sawa, hujawaona, basi manake kwenye siku ya pili unaweza ukaenda ukawaona wanyama wa kutosha.
Twende watu wetu huku tunaenda huku.
Lakini pia kitu cha pili kwenye bei, bei inategemea na season. Kwa hiyo ikiwa low season, kuna mid season, kuna peak season, bei zinakuwa tofauti. Kwa hiyo kwa wewe Mswahili kama mie, kama tulivyofanya sie, hatujabuki online, tumewatafuta wenyewe. Kwa hiyo unaweza sometimes ukapata offer zile ambazo kwa mgeni pengine wazungu vile wakisafiri wao hawawezi kupata kitu kama hicho. Kwa hiyo bei zinavary kuanzia dola 200 mpaka 900.
Kutokana na wakati ambao ni kama kwenye 400,000 500,000 mpaka milioni 2.5 kwenda juu. Lakini mfano si hatujafika huko kwenye mamia ngapi mia ngapi kwa sababu ya kipindi kilichokuwepo. Kwa hiyo kukiwa bize inakuwa kuna change, kwa sababu pia mkumbuke vile vidude bwana, vile vimayai vitenti vipo sita tu. Kwa hiyo sio kama unakutana na kijiji kizima cha watu huku. Kwa hiyo ya tunawapenda sana na tutaendelea kwenda sehemu nyingine na nyingine zaidi sana zaidi, Arusha wapi huko, tukijaliwa uwezo na afya na uzima. Lakini kwa ajili yenu bwana tumejitahidi, tuna imani katika vlogi hii mumepata kitu.
Yeah. Kabisa.
Wamepata kitu katika vlog hii.
Kauli mbiu ni ile ile, tunajisikia furaha,
Amani, upendo, amani na miujiza.
upendo, amani na miujiza.
Alafu pia kitu chengine, hii ndo park pekee ambayo ipo baharini, yani ina bahari alafu ina kijiji, lakini pia ina mbuga. Kwa hiyo manake ukija wewe ukiwa unapenda nature unayo, ukiwa unapenda wanyama unayo, na ukiwa unapenda culture vyote unavyo.
Sasa
Kwa hiyo tunasema all in one, lakini pia line sijui hizi za Halotel zinakuwa sio nzuri. Kwa hiyo Airtel na Voda zipo fresh ukiamua kuja huku kama unataka kupigia pigia simu watu, lakini pia kama unataka kukimbia mazingira ya zogo kutulia, basi yani kama sie huku bwana tumekuja sijui sim zile hamuna.
ndio tu hivyo hivyo.
Manake ukiona video hii ujue tulikuwa tuna wiki nzima watu hawatupati, tumekuwa bataza.
Tumekuwa Tarzan.
Lakini kuna wifi ipo very strong, ipo fresh. Sometimes inaweza ikawa kidogo imeganda, lakini mara nyingi inafanya kazi fresh.
Nafanya kazi.
Kwa hiyo kama mtu wa Netflix, kama mtu wa online wa mavideo, kama mtu wa forex wa nini, like businesses online, transfer za pesa zote unaweza kufanya kama kawaida, sio changamoto.
Yep.
Mpaka wakati mwingine tunasema tutaonana tena.
Baadaye.